Kitambo sana, lakini hii imekuwa EP ya kwanza kabisa kwenye safari yake ya muziki.
Yeah.
Mimi natamani kufahamu msukumo wa EP haswa ni nini?
Nimeamua kurelease EP kwa sababu nilikuwa na nyimbo zingine nyingi, lakini sikuwa na target vile vile ya kurelease EP kwa sababu nilikuwa naandaa album ya wanasemaga local album na international album, ila nimeona ni dedicate katika hizi nyimbo kuchagua nyimbo ambazo niko nazo za Bongo Flava ambazo nimezitengeneza tu muda mrefu, zingine mpya, ili zisikae kwa muda mrefu, kwa sababu kwangu mimi nyimbo nikikaa nayo muda mrefu sana huwa ina expire kichwani kwangu na kuwa siitaki tena. So nikaona isiwe kama nikawa nimefanya kazi nzuri then nikaja nikazitupa. Kila wakati huwa natupa nyimbo mara nyingi, kwa nikaona niziingize katika EP.
Okay. Yeah.
Starter tunajua ni kama mwanzo, kama ndo tunaanza hivi, yani tafsiri yake kwa Kiswahili.
Yes, sure.
Pengine tutegemea atakuja na series ya matukio kama ambavyo wasanii wengine wamekuwa wakifanya, au atarejea kwenye utaratibu wake wa awali wa kutoa single.
Huu ni mwendelezo wa EP zingine na albums pia, lakini kuanza na starter kwa maana ya katika ile hali ya kuirudisha Bongo Flava, kwa sababu tumekuwa tukifanya music kutoka nje tofauti tofauti, tumekuwa tukifanya music tofauti ambayo si muziki ambao uko Tanzania, umeona bwana. So mimi kufanya hiyo starter imededicate vitu viwili, kwanza kwenye Bongo Flava, lakini vile vile katika mwendelezo wa utoaji wa ngoma zingine za kwangu ambazo wanasemaga kwenye mpira wangesema mipira ilokufa, lakini katika mziki ni ngoma zangu ambazo ziko katika library ambazo sikuwa na mpango wa kuzirelease kama official song.
Okay. Sawa, bwana Alikiba amewapa nafasi producers ambao wanachipukia, lakini sio underground, si umeelewa eh?
Okay.
Lakini ni upcoming. Mi nilikuwa nawaza tu imekuwaje kuwaje hii mpaka jamaa ameweza kuwapa nafasi. So hapa anatuelezea imekuwa yani amewezaje kufanya imekuwa rahisi katika project hii, I mean katika EP yake ambayo ameachia.
Huwa siangalii katika utengenezaji wa mziki kwa sababu mimi ninachoangalia ni mziki mzuri tu. Umeelewa eh? Ni kweli huwa sifanyi sana collaborations na watu wakubwa, si na nini, mimi huwa na focus na mziki mzuri. Je, watu wataupenda? Kwa sababu ndio maana ya mziki. Mziki ni feeling. Lakini vile vile hawa vijana niliofanya nao kazi humu ndani wanafanya vizuri. Haina maana kwamba hawafanyi vizuri, wanafanya vizuri sana tu. Na nilikuwa napenda kupata ladha tofauti tofauti kupitia wao, kwa sababu pia na wao wana mashabiki wao vile vile. Lakini vile vile kuna Nandy ambaye pia Nandy naweza kumrefer kama mkongwe Nandy, kwa sababu Nandy ameanza muziki muda mrefu, anaujua muda mrefu, na mimi na Nandy si mara ya kwanza kufanya nyimbo. Kwa hiyo imekuwa rahisi kufanya na Nandy kwa sababu ya ukaribu wetu, lakini vile vile naheshimu kipaji chake na uwezo wake.
Hai.
Yeah bwana, lakini mimi natamani kufahamu kutoka kwa Kiba, yeye amekuwa akiwekeza muda mrefu sana kwenye muziki wa Bongo Flava na kimsingi tumeona EP Starter imekuwa ni Bongo Flava pure kabisa.
Yeah.
Sasa ameufanyia kazi muda mrefu, natamani kufahamu anahisi muziki ameshautendea kazi haumdai au bado atakuwa na mchango zaidi kwenye Bongo Flava?
Mziki unanidai vingine vingi zaidi, kwa sababu mimi naishi mziki, nafanya mziki, nimekuwa nikifanya mziki muda mrefu sana. Lakini vile vile Bongo Flava naipa heshima kwa sababu ndio mziki ambao uliomzalisha Alikiba, mziki wa kizazi kipya umemzalisha Marioo, umemzalisha kina Nandy, umemzalisha wasanii wengi. Kwa sina budi ya kuweza kuutukuza na kuendelea kuufanya kwa sababu ndio mziki ambao generations zinazokuja zinatakiwa ziendelee kuusikiliza, kwa sababu ni mziki wa kizazi kipya na kizazi ndio generation yenyewe. So kama walianza nacho kaka zetu na sisi tukakuta katikati, pia generation nyingine inatakiwa iendelee nayo kwa sababu ndio vizazi vipya vyenyewe vinavyokuja.
Issue ya watu wengi ambapo tulikuwa nadhani kwamba kwa kuwa yeye ametanua wigo wa biashara zake na kufungua kituo cha habari radio, kwamba bwana ataacha kuwa na ushirikiano na vyombo vingine vya habari, sijui umeelewa?
Kama wengine ambapo tumekuwa tukiona. Yeah.
Lakini kwake imekuwa tofauti.
Ninachoweza kuambia ni kwamba ukiwa mwanahabari, wanahabari huwa wanapeana habari, lakini pia kuna cycle ambao lazima utakutana na wanahabari tu, haswa wanapokutana na mtu maarufu mashuhuri au hadhara ambayo inahitaji wanajamii kujua. Ni lazima utakuta kuna mkusanyiko wa wanahabari na wote wanachukua habari moja. Muda mwingine exclusive ni mara chache.
Sana. Hii haina maana ya kusema kwa sababu nimeanzisha kituo cha media Crown Media ndo watu wengine wasipate nafasi ya kuzungumza na mimi. Hapana. Maana yangu ni kwamba utofauti wetu ni kutoa solution. Tunaelewa media ziko nyingi, lakini how do you deliver the service to people in a unique way? Sisi tuna utofauti fulani wa kudeliver kazi zetu na business zetu, service zetu kwa watu, na kila media ina utofauti wake wa kudeliver kazi zao na business zao na services zao kwa watu. Hii isiwekewe mipaka. I know they say it's unprofessional, lakini to me, kwangu naona kitu tofauti. Umenielewa? Support nimepata kupitia media zingine na naelewa power ya media haitakiwi kudharauliwa. Umenielewa? Leo sitosikika Crown, kesho nitasikika kipindi kingine, au ilikuwa sisikiki Crown, leo nasikika Crown, lakini wale waliokuwa wakinisikiliza walikuwa wanausogeza mziki wangu kutoka sehemu moja kwenda nyingine. So sioni maana ya kutokufanya nao na kutoa ile heshima yangu ya support. Na I know they need me and I need them. That's it.
Sikia namna ambavyo ameelezea issue yake ya EP na mambo mengine mengine mengi ambayo yeye mwenyewe pia anaendelea kufanya.
Yeah.
Yaani haijalishi kwamba yeye sasa hivi ni mmiliki wa kituo cha radio, basi usimsikie sehemu nyingine.
Yeah. Yeah.
Yeah.